Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena. Leo pia tutakuwa na somo jipya kabisa ambalo nimelipa kichwa kinachosema furaha yangu inaanzia hapa. Furaha yangu inaanzia hapa. Neno la Mungu ni lile lile jana na leo na hata milele. Neno lake linazidi nguvu kuta za Yeriko. Lina uwezo wa kutoa maji katika mwamba jangwani. Linaleta neema ya watu waliosahauliwa. Na mchana wa leo nataka nilitume tena neno la Mungu liende kwa kila mtu aliyeko ofisini, aliyeko kwenye gari anasafiri, aliyeko kazini, likaseme naye mambo ya rohoni, likamkumbusha aliyekata tamaa kwamba kwa Mungu atapata nguvu mpya tena, likawakumbusha wagonjwa kwamba kwa Mungu kuna uponyaji, likawakumbusha wajane ya kwamba Mungu ni mume wa wajane, likawakumbusha yatima ya kwamba Mungu ni baba yatima. Yesu Kristo alipokuwepo duniani alipita katika miji na hata vijiji, jangwa na hata pwani, usiku na hata mchana. Alitembea huku na huku, akapita kwenye majumba ya watu, akiwakuta wenye ukoma aliwatakasa, ukoma ukawacha. Akiwakuta wagonjwa aliwagusa wakainuka. Wote waliokuwa wamekata tamaa, Bwana aliwainua tena, wakasimama tena. Waliokuwa wameshindwa kuendelea, Bwana akawapa neno la uzima, likawafanya wasonge mbele tena. Na neno la Mungu ni lile lile jana, leo na hata milele. Kila kitu kinaweza kupita, dunia na mbingu vinaweza kupita, lakini kamwe neno la Mungu haliwezi kupungua, haliwezi kupita hata kwa dakika moja. Yule Yesu aliyeinua watu hayupo leo, lakini watumishi wake tupo duniani. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Kristo. Tukigusa ni Mungu anagusa, tukitamka ni Mungu mwenyewe anatamka, tukisema ni Mungu mwenyewe amesema. Ni kama vile tunamwakilisha Mungu duniani. Tukikataa kufanya kazi, Mungu hajafanya kazi. Tukifanya kazi, ni Mungu mwenyewe amefanya kazi kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimelitaja hili neno la Mungu katika mazingira magumu, mazingira ya kukatisha tamaa, mazingira ambayo kila mtu aliniacha, lakini nashukuru Mungu, Bwana hakuniacha. Katika mazingira magumu niliyotamka, nikazungumza kama Daudi ya kwamba itakuja ionekane tena uso wangu uende tena mbele za Mungu. Kwa nini kuinama ndani? Kwa nini kuinama ndani yangu? Namshukuru Mungu, uso wake ulikuwa pamoja na mimi, akinitazama, akinipigania, akinishindia, na leo nasimama tena nikitangaza kwa kila mtu aliyesimama mbele yangu, akiwa mzee, akiwa kijana, nikisema kama hakuna rafiki kama Yesu. Marafiki wa dunia hii ni wema, ni wazuri, lakini kila mara wanadamu wana tabia ya kubadilika. Tangu nikiwa mtoto hata sasa sijaona rafiki kama Yesu, rafiki asiyebadilika, rafiki asiyetazama historia yangu, rafiki asiyetazama CV yangu, rafiki asiyetazama kabila langu, Rafiki anayetuchukua na kututengeneza. Ametutengeneza huyu Yesu. Alipokuja akasema, siwaiti tena watumwa, bali nitawaita ninyi rafiki, kwa maana mtumwa hajui kila kitu anachofanya bwana wake, lakini rafiki anajua kila kitu anachofanya bwana wake. Nimewaambia kila kitu kuhusu ufalme wangu. Nimewaambia kila kitu kuhusu maisha yangu. Ninyi ni miongoni mwa kondoo zangu, na kondoo zangu huisikia sauti ya mchungaji, nao humfuata. Anayetaka kunifuata anifuate, anayetaka kunikana anikane, anayetaka kunikiri anikiri hadharani, anayetaka kunikana anikane hadharani. Lakini ajue katika ufalme wa Baba yangu, walionikiri hadharani nitawapokea hadharani, walionikataa hadharani nitawakataa hadharani. Siku ile wengi watasimama na kusema, Bwana, Bwana, mimi nilifanya kazi yako, nilihubiri neno lako, nikatenda miujiza mingi kwa kutumia jina lako. Lakini nitawajibu, siwajui ninyi mtendao maovu. Kila anayetaka kunifuata lazima yakane mambo yote ya dunia, auache uovu, aachane na uzinzi, aachane na kila neno baya, anikiri mimi na atembee katika njia zangu.